Licha ya kuwa na watu kadha mashuhuri duniani, nchi ya Tanzania imezalisha watu kadha mashuhuri ambao sio wa Tanzania lakini wamezaliwa hapa hapa 255 Tanzania kwa JPM, labda walizaliwa awamu ya Nyerere, awamu ya Mkapa, Mwinyi au Kikwete. Ile utalifahamu katika historia ambayo nakuletea leo. Leo nakuletea hao watu 10 ambao wamezaliwa Tanzania lakini si wa Tanzania, yani hawana uraia wa Tanzania. Kaa nami, mimi naitwa Pascal Absalom Mwakioma, director wangu ni Mudi TZA. Kaa nami mpaka mwisho uweze kuwafahamu watu hao 10 ambao wamezaliwa Tanzania lakini si wa Tanzania. Nianze na Marin Hinka. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa sinema za Hollywood, bila shaka utakuwa unamfahamu Marin Hinka. Aliigiza katika sinema kadha zikiwemo Once and Again, hii aliigiza mwaka 1999, Two and a Half Men aliigiza mwaka 2003, na Law and Order Special Victim Unit aliigiza mwaka 1999. Marin Hinka aliwahi pia kutajwa moja kati ya The Queen of TV History, akishika nafasi ya kwanza mbele ya watu kama Tyra Banks. Alizaliwa Tanzania, wazazi wake wakiwa askari wa kulinda amani na baadaye kuhamia Boston. Katika nafasi ya pili yuko Rachel Luttrell. Kama ilivyo kwa Marin Hinka, Rachel pia ni mwigizaji maarufu sana kule Hollywood. Yeye alizaliwa jijini Dar es Salaam akiwa mtoto wa daktari maarufu wa kabila la Wasambaa, Shenkunde Shetral. Akiwa na umri wa miaka 5, familia ya Rachel ilihamia Toronto, Canada, alikojifunza kupiga piano, lakini pia ndiko kipaji chake cha uigizaji kilipoonekana. Katika nafasi ya tatu tumempa Freddie Mercury. Yeye alizaliwa mwaka 1946 na alifariki mwaka 1991. Ni mwimbaji maarufu sana Uingereza. Alifariki mwaka 1991 kwa ugonjwa hatari wa ukimwi. Alifahamika sana kwa staili yake ya kuweka microphone chini ya mkanda, yani kwenye upande ule wa suruali, basi kwenye mkanda yeye anaweka microphone. Alizaliwa Zanzibar na kusoma India, na baadaye familia yake ilihamia Uingereza. Katika nafasi ya nne yuko Adam Nditi. Kuna kipindi huyu alihusishwa sana na soka la Bongo na wengi wakamtaja mtaja kwenye vijiwe vya soka kwamba angeweza kuja kuchezea Bongo katika timu ya taifa. Kutokana na kipindi hicho tu timu yetu ilikuwa inadorora, matokeo yalikuwa sio ya kuridhisha. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanasema Adam Nditi yuko Chelsea ya watoto, basi anaweza kaja kuchezea Stars. Huyu ni mwanasoka, alizaliwa Zanzibar na alichezea katika klabu ya watoto ya Chelsea. Ana uraia wa Uingereza. Alan Johnston katika nafasi ya tano. Alan Johnson ni mwandishi wa habari mashuhuri duniani. Alifanya kazi BBC. Alipata umaarufu zaidi alipotekwa na wanajeshi wa Hamas mwaka 2007 Mei 17. Alizaliwa Lindi. Watu wa Lindi, kuna mtu amezaliwa kutokea huko kwenu Lindi. Katika nafasi ya sita kuna mtu anaitwa Dimitri Panayiotopoulos. Huyu ni mfanyabiashara na tajiri aliyezaliwa Tanzania Oktoba 26 mwaka 1951, Dar es Salaam, jiji la Makonda sasa wanaliita, ndipo ambapo alizaliwa Dimitri. Katika nafasi ya saba yuko Harold O'Neill. Yeye ni mtayarishaji wa muziki wa Kimarekani. Alizaliwa Machi 27 mwaka 1981. Watu wa Ngarenaro, Daraja Mbili, Njiro na kwa Mrombo. Huyu alizaliwa Arusha. Hii inawahusu sana. Kuna Ian Iqbal Rashid. Huyu ni mwandishi wa mshairi, alizaliwa mwaka 1971 hapa hapa Dar es Salaam. Katika nafasi ya tisa yuko David Adjaye, mwandishi mashuhuri duniani. Alizaliwa Tanzania, ana uraia wa Uingereza. Septemba 22 mwaka 1966 ndipo alizaliwa. Alizaliwa hapa hapa Dar es Salaam pia. Nikimaliza katika nafasi ya 10 yuko Rock Adams. Huyu ni mshindi mara tatu wa mashindano ya Olympic. Naye alizaliwa Tanzania. Hiyo ndo listi ya watu 10 mashuhuri duniani ambao wamezaliwa Tanzania lakini si wa Tanzania, hawana uraia wa Tanzania. Na wengi kwa sasa kama umeona kuna mmoja ameshafariki kwa ugonjwa wa ukimwi, hatuko naye. Kama unapenda kufuatilia historia, ukiingia kuzifuatilia historia za watu hawa wakina David Adjaye, Luck Adams, Ian Iqbal Rashid, wakina Dimitri hawa, utaweza kupata historia zao kwa undani zaidi na kuweza kuzifahamu. Niseme asante sana kwako wewe kwa kuweza kuitazama video yote hii mpaka nilipofikia hapa. Endelea kukaa karibu na Millard Ayo kupitia Instagram, jina ni moja tu, Millard Ayo. Twitter tunatumia Millard Ayo, fanya kutufollow. Facebook jina ni moja tu, Millard Ayo. Lakini kuwa wa kwanza kuzipata video zetu pale tu zinapoingia katika channel ya YouTube ya Millard Ayo. Kikubwa, ingia YouTube, andika Millard Ayo, subscribe katika ile channel ya YouTube. Lakini pia hakikisha unagusa, kuna alama ya kengele kwa pembeni, iguse. Ukiigusa ile alama ya kengele inakuwa inakuletea notification kila story mpya inapokuwa inaingia ndani ya Ayo TV. Lakini tuna website millardayo.com. Pakua app yetu. Kama unatumia simu za iPhone, ingia kwenye App Store, pakua, andika Millard Ayo, pakua iweke ya kwako, inakuwa inakuletea notification kila story mpya inapoingia ndani ya millardayo.com. Wale tunaotumia simu za Android, ingia kwenye Play Store, andika Millard Ayo, pakua app, iweke kwenye simu yako, ifanye pia iwe kwako. Ni follow mimi kupitia Instagram page yangu, jina ni Pasco_TZA. Mfollow pia Director Mudi, anatumia Mudi TZA. Endelea kukaa nasi kwa ajili ya story na vitu vingine. Nikutakie weekend njema. Bye bye.